Masanja Television, we do gospel.
Yes, karibu sana Masanja TV. Naitwa Evans Job, Evans Kazi. Nikujuze tu kwamba Kanye West ndo msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya mziki wa Injili kwenye upande wa hip hop huko nchini Marekani. Ameitumikia tasnia ya mziki wa secular kwa miaka mingi sana na jamaa amejizolea umaarufu mkubwa sana huko nchini Marekani. Lakini sio Marekani tu, ila ulimwengu mzima umemtambua kwa kazi zake nyingi ambazo amezifanya kwa kipindi kirefu ambapo amekaa kwenye game la mziki wa secular. Sasa jamaa tokea amue kubadilisha maisha, yani kuokoka na kumrudia Mungu rasmi, jamaa amefanya mengi makubwa. Kimojawapo ni kuongoza kanisa kubwa sana huko nchini Marekani. Lakini sio hapo tu, jamaa alifanikisha kufanya album ambayo sasa hivi ipo mtaani na inajulikana kwa jina la Jesus is King. Jamaa albamu yake imefanikiwa kufanya vizuri sana hususan kwenye Billboard chart na imeanza kukaa trend kwenye mitandao mbalimbali, kwa mfano Twitter na mitandao mingine mbalimbali. Sasa nikufahamishe tu, Kanye West alifanikiwa kuingia kwenye rekodi ya marapa bora sana huko Marekani na marapa ambao wanalipwa pesa ndefu sana wanapoalikwa tu kwenye show, na alikuwa analipwa kiasi cha milioni 150 dola za Kimarekani, na nikwambie tu hiyo haijawahi kutokea, na amevunja rekodi kubwa sana ulimwenguni akiwa na marapa 14 ambao ameshindanishwa nao. Jamaa ameonekana akiingiza mpunga mrefu zaidi ya marapa au wengine kutokea huko nchini Marekani. Sasa nikujuze kwamba jamaa ameamua kubadilisha rasmi mfumo wake wa maisha na kumtegemea Mungu. Kama ulikuwa ulifahamu, basi unatakiwa ufahamu na ujue kuhusiana na Kanye West, maisha yake mapya hususan katika kumtafuta Mungu. Yes, nikupeleke kwa mwanadada afahamikaye kama Tasha Cobbs. Ni moja kati ya mwanadada ambaye anafanya vizuri sana huko nchini Marekani kwa mziki wake tu kuwa mzuri na kuwa na mashabiki wengi, na yeye anafanya gospel, sio aina nyingine ya mziki, na amejizolea mashabiki wengi sana kutokana na sauti yake kuwa nzuri na yenye kumtoa nyoka pangoni. Sasa Tasha Cobbs mafanikio yamekuwa mengi sana, na ukumbuke tu ni moja kati ya mwanadada ambaye ameweza kufanya collab na mwanadada ambaye anafanya secular huko nchini Marekani afahamikaye kama Nicki Minaj, na walifanya kolabo hiyo na ilikuwa ni moja kati ya kolabo kubwa sana huko nchini Marekani. Sasa hayo ndo ambayo nilikuandalia kwa siku ya leo. Naitwa Evans Job, Evans Kazi. Endelea kutazama Masanja TV, Masanja TV Instagram, Masanja TV YouTube, Masanja TV Facebook. Endelea kuwa na sisi, usiache kusubscribe. Bye.
Masanja Television, we do gospel.